DAWASA sasa hivi hamna kisingizio. Tunayo maji mengi sana Ruvu, yapo. Tofauti na kipindi kile tulivyokuwa tunasema sijui mabadiliko ya tabia nchi, sijui nini. Maji mtoni yapo, umeme upo. Tusitese watu. Toe huduma, watu wapate huduma ya maji. Sio kutoa huduma ya maji, naomba unisikie. Ni marufuku DAWASA kutoa maji, na si DAWASA na mamlaka zote za maji nchini. Unatoa maji saa 8 ya usiku, afanye nini mwananchi? Ni marufuku maji kutoa huduma saa 8 ya usiku, hapana. Katibu mkuu upo, waambie kabisa, wazi kabisa, huduma itolewe muda ambao mwananchi anaweza kupata ile huduma bila ya usumbufu wa aina yoyote. Mmeona mmepata hitilafu, si udhaifu, si udhaifu kusema mtambo wa Ruvu juu ama mtambo wa Ruvu chini tumepata changamoto wananchi, lakini tunatumia masaa kadhaa kurekebisha mpaka muda fulani watu watapata huduma. Na kweli ikifika huo muda watu wapate huduma. Unakata maji siku nzima hauna taarifa, wananchi wakueleweje? Huko ni kutengeneza manunguniko ambayo hayana ulazima. Ni wasihi sana kitengo cha mawasiliano tutoe taarifa. Tunaona eneo fulani tuna hitilafu, toeni taarifa, hapa tumepatwa na hitilafu. Huyo binadamu naye pamoja na uzima, lakini naye si anapata ugonjwa, itakuwa sembuse pampu ambazo zimeumbwa na binadamu mwenyewe. Niwaombe sana, kupata hitilafu kwenye mitambo si tatizo, lakini ni vema tukawashirikisha na tukawahabarisha wananchi waweze kujua ili waweze kujipanga. Kama kesho mnafanya maboresho ama matengenezo eneo fulani, mtayarishe mwananchi, eneo lako kesho tutakosa maji, kwa hiyo jitahidi kuhifadhi maji, utakuwa umemsaidia. Kwa hiyo kipindi kile ambacho wewe unaboresha huduma yako, yeye maji yanayo na mambo yanakwenda vizuri sana. Sasa sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji, hii kazi tunaiweza, tutaisimamia kuhakikisha tunaondoa manunguniko ambayo hayana ulazima, hasa kwa wateja ambao tunawahudumia. Na nikuombe na nikutake pia mkurugenzi, kwa maana ya CEO na management ya DAWASA, kampeni hii ya DAWASA mtaa kwa mtaa iwe shirikishi. Jamii ipo na viongozi wapo. Ukiwashirikisha utafanikiwa, usipowashirikisha utakwama tu. Kama hujakwama leo utakwama kesho, kama sio kesho, kesho kutwa, lakini mkwamo upo pale pale. Leo mmesema hapa, mmekuja mmepata nafasi ya kuhudumia watu wengi zaidi. Kwa sababu nini? Mmewafikia. Msipowafikia DAWASA, maana yake nini? Hapa katikati ndipo wanapoibuka vishoka. Mwananchi anatakiwa kuunganishiwa maji kwa gharama nafuu, kishoka anaingia kati tu, nakwambia wewe bwana, mimi ukilipa hii kesho tu tutakuunganishia maji. Badala ya kusaidiwa unaibiwa. Niwaombe sana, twendeni tukatimize wajibu wetu. Kampeni hii iwe shirikishi. Tuna viongozi wa serikali za mitaa, kwa maana wenye viti wa mitaa, tuwashirikishe. Tuna waheshimiwa madiwani, tuna waheshimiwa wabunge, katika kila ngazi tunao viongozi. Lakini kwa wale ambao mameneja katika kila kanda, msiseme tu mtaa kwa mtaa. Umepita na kibajaji chako unasema mtaa fulani tushapita. Umesikiliza changamoto zao, umetatua changamoto zao. Usiseme mtaa kwa mtaa, lazima mje kama hivi mpate time. Mwambie mwenyekiti wa mtaa, DAWASA kesho inakufikia, tunaomba ipigwe mbiu ya mbiu ipigwe katika eneo husika. Wananchi watakuja. Sisi DAWASA kesho tupo mtaa fulani, tupo kwa ajili ya kuzungumza na wananchi, na wewe una changamoto yako, Tupo kwa ajili ya kukuhudumia. Na niombe hapa mboreshe, tunaposema DAWASA mtaa kwa mtaa, alafu andika chini njoo tukuhudumie.